Chendi, mbona kimya? Ninachojua umefanya hivyo ili kunilizisha mimi, si ndio? Umeiba kwa sababu yangu, si ndio? Kama ingekuwa ni hivyo basi ungeiba toka mwanzo. Sijapenda, umefanya tabia mbaya, umenizalilisha mimi. Nafuatwa na watu naambiwa Chendi umeiba.
Woo! Ni hatari noma sana. Yaani ngoma linadunda kichwani humu, yani mambo yako mwemwele.
Shimadege. Vipi? Ah, mbona unaniletea conclusion kwenye kichwa? Unajua sisi watu wa elimu. Conclusion.
Haya sasa. Wewe hiyo conclusion unayoisema, twende kwenye point, inamaanisha nini?
Yaani unacheza nini?
Si muziki.
Ah, mziki upi sasa hapa mimi naona kimya. Umeseti wapi hiyo mziki?
Yaani furaha ambayo niko nayo kichuchu, sawa? Kila mmoja nikimuelezea kwa mfano kwenye hiki kijiji chote, sawa? Kila yeye lazima nakutana na tuzo. Kwanza kijiji kizima mimi ndo nina pisi kali, pisi fupi hapa hivi, pisi yenye adabu, pisi yenye shape. Mimi peke yangu, sio kama wewe. Wewe mpaka ukatafuta vile bibi vya kwenye vilabu kule unakoendaga.
Unajua wale, we kumbe hujui. Wale hawana UTI. Yule ana UTI unasema ni mzuri, zile ni UTI.
Wewe.
Anajipodoa ni UTI zile. Unajua ukimkuta mwanamke mzuri na wewe ukajipelekea zile ni UTI. Mwambie akojoe sasa kama usikii. UTI zile zinashangilia. Wewe unakuja kusema nini?
Hakuna hiyo nimeikataa. Wewe nishasikiaga data zako, unamtaka kakukataa. Ndio maana unataka umfukuzie fukuzie. Nako shitukiaga, nako tewaga, kudadeki, umeingia cha mkenge, simuachi ngo na ntatamba. Kitu ambacho hujui sasa. Mimi demu wangu leo kaniletea ubuyu. Kaniletea ubuyu. Unaujua ubuyu wewe?
Ha.
Ulishagawahi kula ubuyu wewe? Si umeshazoea tu sungu wewe. Ubuyu hujui. Mimi leo nimeletewa ubuyu. Ala.
Sasa nipe sasa na mimi nionje.
Nini?
Ah, nipe nionje.
Ole ye CCM. Ubuyu nikupe uonje. Ubuyu ni kwamba mimi mwenyewe kanitoa ushamba, nisijiintroduce sana. Kasema kwamba ule ubuyu yule nani yupo yule jamaa anayetembeaga ananyengenyeka hivi.
Ah, huyo mshikaji huyo atembee hivyo, anatembea hivi.
Sasa wewe unataka kama kutondoka sasa. Nani yule mweupe mweupe yule?
Anaitwa Chendi. Yule rafiki si wanafanya kazi kule na Kitonga.
Heche.
Wanapanda panda mipunga sana, wanapiga vibao. Kama wako kama punda.
Yule pale jamaa tangu aanze kushughulika hajawahi hata kufanikiwa.
Leta sasa huo ubuyu na mimi mate yanakuja, yani mate.
Sawa. Sasa kaniambia yule mke wake kuna jamaa ametoka mjini kule ana hela, yule ambaye anamwajiri ajiriki yule jamaa yule mweupe mweupe kampenda mke wa nani? Mke wa yule Chendi ambaye ni chausiku. Kwa ndio ubuyu halafu demu wangu amemwambia atapewa hela. Utadeki. Utaanza kuniona badilisha kodi kila siku, unaanza kupiga mpaka laba.
Kumbe ulimfero. Unashabikia mtu mke wa mtu kwenda kufanya mambo ya ajabu kwenye ndoa asali.
Hebu punguza kwanza, nani fara? Nani fara?
Sijasema fara, umfera.
Nani umesema? Mfara nango lila bizitusi wa.
Yaani we Shimadege, sikiliza. Yaani sisi kule nyumbani uzinzani, akipatikana mwanamke ametoka kwenye ndoa yake. Unaona hizi issue. Watu wa Kenya wanasemaga nani makaga inashuka, unaanza kuiburuza hivi chini, inakufuata. Kwa sababu si yule, unajua kwanza yule jamaa Makonde wale kule bwana wana uchawi. Mwambie hiyo si, na nimeshamuona si ana kigari gari cha uisheishe, kigari chenyewe kipo kipo. Mwambie kamusanue mke wako, sijui mke wako demu wako, mwambie aache na hiyo dili, kwa sababu ile dili itaanza kula na wewe kwanza. Uliendelea ubuyu, sema mimi nimekushtua sitakuwemo, itakula wewe, inamula na demu wako, inamfuata na huyo Mke wake na jamaa si ndo anaitwa Chausiku. Anapigwa, anafuatwa jamaa sasa ndo wanamalizia.
Utaendelea kupiga vibarua, ndio maana tunaambiwa sisi huku kijiji tunatumia nguvu. Ila huko mjini tunatumia akili. Tumia monetization wewe, tumia copyright material. Uleye.
Tumia competition material.
Tumia construct.
Sasa sikiliza nikwambie, nakusanua.
Hey. Nisa
Mimi hapa natumia degree.
Nini?
Natumia introduction box, yani akili ya ndani. Unani
Wewe kinene nini yako?
hawa mnanyonyolewa manyoya kama kuku. Kumba. Yaani mke wa mtu unamuuza. Sawa.
Sikiliza jeshi. Umeona ile shamba la juu kule kwenye mahindi? Kuna sehemu ilikuwa imeungua pale. Nilifuata mbolea mjini. Na ile mbolea nimeileta. Kwa hiyo cha msingi mimi nitakukuta kwako jioni, nikupe ile mbolea kesho ukaisimikie, maana mvua zinazidi. Tutakula hasara tena. Unasikia Konde? Kwa hiyo cha msingi napoleta mbolea kesho ile kazi iishe. Tatizo lako unalialia mno, unatiatia huruma sana. Fanya kazi kwa bidii, mtu anakuamini anakupa kazi, unanengeneka tu. Ile kazi iishe.
Mimi nimekuelewa. Ulikisema mbolea swala la juu kule shamba la bondeni, mimi nimekuelewa. Ila shida wewe ulikisema swala la hela utishi. Yaani umekaa ukuja ni vishati hivi vihupi vikundu kujifanya wewe ndo msimamizi wa bosi. Lakini hela ulikisema mpenyele upitishe.
Mimi nimekusaidia mangapi? Na hela upewe hela gani? Wewe si ulikuwa unakuta mayo nimelala njaa unapewa hela. Unaunga unapewa hela. Mke wangu kameza deo unapewa hela. Gambu tuzo umevaa za kwangu. Ile nani shati ya jinsi nimekupa ya kwangu. Ili koti nimetoka nalo mjini umelizesha langu baba. Wewe unataka nikupe hela gani? Sikiliza. Mtoto wa kiume pambana. Unamdai nani mzee?
Yafanya amekwisha bosi. Mimi nilishakuelewa. Nilikuwa nakutingisha, yani mtoto kutingishika.
Ah. Unanitingisha vipi watu wamevurugwa?
Tuachane na hayo.
Eh.
Hivi umepata habari huko? Kuna mtu amekuja kununua shamba. Nyinyi hamuuzi shamba la juu lile.
Kaka, ile mashamba yote hakuna inauzwa hata hilo, hata moja. Wewe usimuona amelimwa yote yale? Acha tamaa, tamaa zitakuponza, tunza hela. Sawa? Nenda nyumbani kwako nakuletea mbolea jioni, sawa?
Hakuna noma.
Eh.
Yaani mimi natunza hela, wewe tunza heshima.
Alafu kesho badilisha nayo suruali bro.
Ulikiona tonga pepeta na badilisha bendi. Chana na mimi. Unajiita bosi suruali yenyewe imetoka.
Una uhakika watafika?
Ndio kaka. Ondoa wasiwasi kabisa. Watakuja na mwenyewe utafurahi.
Maana siamini kuna siku alinitolea nje kabisa.
Nuli, kiukweli nahisi kama sitoweza kabisa. Moyo wangu umegoma, moyo wangu yani unakataa kabisa nisiende huko Nuli.
Hivi Chausiku una shida gani? Tumetoka nyumbani vizuri, tumefika mpaka hapa. Eh? Hivi Chausiku na haya maisha ulionayo na amepatikana mtu akuweza kukuspoil angalau ukasogea. Saa hizi kweli unakataa, unaniambia sio kama kwenda kamerudi. Maana yake nini? Hebu twende huko bwana, usiniletee za kuleta.
Ah, Nuli.
Niambie Dizi.
Karibu.
Ah, asante.